Pata kweli? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema tena, ilipofikia wakati ya kwamba ashaunganisha watu wawili, alisema mkazaeni, zaeni muongezeke. Hakuona utasa hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuona nini? Utasa. Kwa Mungu hakuna utasa. Ikifika wakati wa watu wawili kuungana, neno la Mungu linasimama kwamba kazaeni. Inapofikia wakati wa mtu kuolewa, neno la Mungu linasema kwamba tamfanyia nani? Msaidizi. Tena anaanza kusema si vema mtu akiwa peke yake, si vema, labda hajafikisha wakati wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini akiwa amefikisha, si vema. Kwa hivyo maroho ya kutolewa na kutoa si vema yashike watu, lakini ni vema yafanye nini? Yaachilie watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni vema yaachilie watu, maana huo wakati huwa ni wakati ambao neno la Mungu linasimama likisema si vema, alafu una ahadi ya kwamba tamfanyia msaidizi wa kufanana na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa maisha ya mwanadamu na hatua zake zote zimefichika katika neno la Mungu, ama kuna jibu katika hatua ya kila mtu ambayo ako nayo katika maishani mwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukienda upande wa upungufu sasa, nakuja upande wa upungufu, maana nasema maisha ya mwanadamu na neno la Mungu. Maisha ya mwanadamu yapo katika neno la Mungu, yamemulikwa wazi katika neno la Mungu. Uhitaji wa mwanadamu kila kitu, lakini nitaongea kadhaa tu ambayo yako katika neno la Mungu, alafu utapata ufunuo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapofika katika wakati wa upungufu, mwanadamu ana upungufu. Neno la Mungu linasema ya kwamba fedha na dhahabu ni mali yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Inapofika wakati wa mapungufu ya fedha, hakuna fedha, neno la Mungu linasema ya kwamba fedha na dhahabu ni mali ya nani? Tumpigie Yesu makofi. Asifiwe.
Amen.
Unapoomba anatarajia hatua ya bila kukoma, ndivyo naye Mungu aweze kukutendea. Lakini unapoenda kuomba tu, sikufichi, hata leo kuna watu wanaomba, hata leo kuna watu wanaomba, lakini bila kukoma hawako. Umenipata kweli? Umenipata? Narejelea tena, kuna watu mpaka leo wanaomba, wanaomba hivi, wanaomba vizuri kabisa, lakini bila kukoma hawapo, hakuna. Ataomba leo akishatendewa, ameingia mitini. Ataomba leo akiona haviwi, ameingia mitini na lawama zote, atatangaza mtaa mzima huko, niliombewa pale tasikupona kabisa. Kwani ulipangiwa utapona huko? Bwana asifiwe.
Amen.
Kila mmoja alipangiwa kuna mahali kwake atapona. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kwenye kuomba Mungu anatazama bila kukoma. Tukija kwenye hatua ya kutafuta, bado Mungu anaangalia hivyo hivyo tu. Je, utatafuta kwa bidii? Anasema kwenye Mithali ya kwamba nawapenda wale wanipendao. Hatua ya kwanza hiyo. Na wale wanitafutao kwa bidii, wanitafutao. Kwa hivyo ni kwamba wamtafutao Mungu wapo, lakini kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa kwa bidii hakuna. Wako lakini wamtafuta Mungu wako kweli. Ukiuliza watu, hata jana nilikuwa nikipata stories za wachungaji, nikawa naelezewa wachungaji wapo. Ukimwona njiani, ampenda Bwana, amtafuta Bwana, Bwana ni mwokozi wa maisha, anaongea, amtafuta Bwana. Wapo. Ukiona sema yes, Bwana ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukimuuliza ulipesa lini kufunga, anasema tunaishi wakati wa neema. Tunaishi wakati wa neema. Yesu Kristo ni madhabahu yetu kuu. Wapo wanasema hivyo. Hata jana nikawa napewa story ya wachungaji, kuna wachungaji fulani wawili wanasema kwamba huyo Pastor Tony ni nani? Hapa ni wale walienda kuchukua midawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Walienda kuchukua midawa alafu wanasema wanaombea watu wanapona, wana vipawa. Vipawa vya mapepo hivi. Nikacheka. Bwana asifiwe.
Amen.
Akasema ni nani hapo ukimwangalia mwenyewe anakaa tu hali hata heleweki. Anakaa tu hali ya chini chini heleweki. Aliponiambia nikamwambia hiyo ndo hali yangu naishi hivyo hivyo. Hakuna siku utakuja naona kijifurusha nundu hivi njiani. Haya kazi gani? Bwana asifiwe.
Amen.
Wala hakuna siku utakuja ona kitambi huko, hakuna. Lakini kama unataka kujua kuna nini, leta pepo hapo. Bwana asifiwe. Leta pepo, maana huko ndo kwenye ni kung fu, huko ulimwengu wa roho.
Kung fu. Bwana Yesu asifiwe.